Neno iko hivi, tunauma kwa mwili na tuwezi kama watu wa Azimio kusimama hapa kusaidia yule aitwaye Ruto uongozi yake iwe sawasawa. Kwa hivyo ile iko kwa damu ya Wakenya na Azimio, tunataka maandamano, hata wagonjwa. And Baba, I want to tell you the same thing which the Dawa of the Kalenjin Mark To told you. Ruto cannot kill you. He fears you dead than alive. He fears you dead than alive. Kwa hivyo baba, tukienda kwa ile mazungumzo, nataka kunena kabisa kama wakati ile. Kwa hivyo ndio iwe haki, naomba Ruto akae kando.
Day in a funeral in Nyatindo, immediately I arrived there before even praying. One of the notorious criminals who comes from Kachien called a boy stated that I will not talk there. The villagers there were angered. What happened and the process are within investigating agencies. Day in a funeral in Nyatindo, immediately I arrived there before even praying. One of the notorious criminals who comes from Kachien called a boy stated that I will not talk there. The villagers there were angered. What happened and the process are within investigating agencies.
Kwa hivyo ndio iwe haki, naomba Ruto akae kando, hata wagonjwa. And Baba, I want to tell you the same thing which the Dawa of the Kalenjin Mark To told you. Ruto cannot kill you. He fears you dead than alive. He fears you dead than alive. Kwa hivyo baba, tukienda kwa ile mazungumzo, nataka kunena kabisa kama wakati ile neno iko hivi, tunauma kwa mwili na tuwezi kama watu wa Azimio kusimama hapa kusaidia yule aitwaye Ruto uongozi yake iwe sawasawa. Kwa hivyo ile iko kwa damu ya Wakenya na Azimio, tunataka maandamano. Huyo Koome aliua watu sana, kwa hivyo ashtakiwe kabisa. Ya mwisho, jana nilistuka Zakayo akiongea kuhusu Sudan, ati amani iwe Sudan, na amewacha kwake moto ikiwaka. Kwa hivyo Zakayo ashuke ama ashuke? Zakayo aitwe Ruto, Ruto aitwe Zakayo. Kwa hivyo bei ya chakula ikikosa kurudi chini, Zakayo afanye nini? Mimi naomba msamaha. Kama hii maandamano ingeenda mwezi moja, Zakayo amekuwa ame
In the two incidents, the top most security chair did not put any comment. But I'm very happy with what the county commissioner said of the latest attack. Before the latest fracas, I went into a funeral in Godnyango, which after the funeral, the road was blocked. I could not pass. Luckily enough, I had the security. The following day, in a funeral in Nyatindo, immediately I arrived there before even praying. One of the notorious criminals who comes from Kachien called a boy stated that I will not talk there. The villagers there Were angered. What happened and the process are within investigating agencies.
Saa hizi iko mazungumzo ya amani. Tuwezi tukakuwa Raila, watu ya Raila wawezi wakazungumza na watu ya Ruto na Ruto ako kwa ofisi. Kwa hivyo ndio iwe haki, naomba Ruto akae kando, akae kando, Raila akae kando, ndio mazungumzo iendelee, kwa sababu tuwezi tukaelewana, yeye ako ofisi, ako na maaskari, hiyo mazungumzo iwezi kaenda sawasawa. Ya pili, nataka kushtumu bishop ya Catholic kwa ile mambo walinena jana. Tunataka waiwe neutral. Wakati uchaguzi ilikuwa inaibiwa, mabishops walikuwa wapi? Wakati watu yetu walikuwa wanauliwa na maaskari, mabishop walikuwa wapi? Leo tunataka give to Jesus what belongs to Jesus and also to Caesar what belongs to Caesar. Kama mtu ni bishop, asome Biblia pale, hiyo ndio kazi yake. Kama mtu ni ya chama ya ODM, anene mambo ya ODM. Kama mtu ni mjumbe, politician, azungumzie mambo ya siasa. Kama mtu ni mkulima, aingie kwa shamba alime. Kama mtu ni mwalimu, aingie shuleni. Lakini it is a disgrace to the Republic of Kenya, because we want the bishop to be neutral so that they can bring peace to the country. Ya tatu, nimesunuka sana na Zakayo. Si nyinyi unajua Zakayo? Zakayo anazungumzia kuhusu vita ile iko Sudan, na kwake hakuna chakula, kwake hakuna unga, kwake watoto wajaenda shule, kwake wafanyikazi wajalipwa. Kwa hivyo Zakayo afanye nini? Zakayo aitwe Ruto.
Asante sana kwa siku ya leo. Naitwa Ong'ondo Were, mjumbe ya Kasipul na tena self-appointee Baba Ambassador at large. Baba, nikizunguka kama ambassador at large, ninayo neno, kwa sababu nikienda Siaya napata neno, Kisumu napata neno, Homa Bay napata neno na Migori. Neno iko hivi: tunaumwa kwa mwili na tuwezi kama watu wa Azimio kusimama hapa kusaidia yule aitwaye Ruto uongozi yake iwe sawasawa. Kwa hivyo ile iko kwa damu ya Wakenya na Azimio, tunataka maandamano. Na vile pastor alisema, style ndio iko. Maandamano haiwezi ikaharibu kiche, lakini hata hapo kwa kanisa, hata pastor within the church kubeba Biblia akiteremuka kurudi within the church, tutaki Ruto, tutaki Ruto. Hata wagonjwa, hata wagonjwa. And Baba, I want to tell you the same thing which the Dawa of the Kalenjin, Mark To, told you. Ruto cannot kill you. He fears you dead than alive. He fears you dead than alive. Kwa hivyo Baba, tukienda kwa ile mazungumzo, nataka kunena kabisa. Kama wakati ile tulikuwa na commissioners wanne, na ndio hii mkora alicheza hivi. Kama mazungumzo inaweka IEBC kama agenda, then it should be complete overhauled. Mpaka hapa chini. Hiyo mambo yote nimeongea ni juogi. Jothurwa untie? Jothurwa untie? Ere Jomoyie ni baba omak ng'at cha kwa semunyeti. Uyie ni baba omak nyita gi kama rach. Baba wadwaro ng'anyo as early as after this. Asanteni sana nyinyi zote, ubarikiwe na my in-law, nimeshukuru sana. Tunaomba uiwe mjumbe hapa, na unafanya kazi na bidii, uwe mjumbe hapa mlele na mlele. Asanteni sana na nyinyi zote ubarikiwe. Kawaida.